Kuna malumbano kama baraza jipya la wadhamini limesajiliwa au halijasajiliwa. Ningeomba kwa mara nyingine niwathibitishie kwamba baraza la wadhamini la NCCR Mageuzi lililoundwa tarehe 21 mwezi wa 5 mwaka 2022 limesajiliwa, na kwa sababu hiyo kuhitimisha baraza ambalo lilivunjwa rasmi na kikao cha halmashauri kuu. Ningeomba ili kupata uthibitisho huo na kwa faida ya Watanzania, kwa sababu kuna mwanasheria mmoja kwenye mitandao anasema kikionyeshwa cheti cha usajili mpya atatembea utupu kutoka kwao Mbeya mpaka Dar es Salaam. Sasa niwaonyeshe ili msaidie atulie, hatutaki utupu wake, sisi tunataka mambo yetu yaendelee sawa sawa. Ikiwapendeza basi muangalie, mpitishiane, muangalie hati hii, anayetaka ipige picha, anayetaka isome. Huo ndio usajili wa baraza jipya la NCCR Mageuzi, na mimi niko hapa naongea kwa kapasiti hiyo kama mwenyekiti wa baraza. Hilo la kwanza. La pili, ndugu zangu, ningependa mfahamu kwamba taasisi za umma kama vyama vya siasa zilizosajiliwa kwa mujibu wa sheria zinapoingia kwenye mizozo au mzozo, ni sheria ambazo zilisajili taasisi hizo zinazotumika kutatua migogoro hiyo, pamoja na taasisi za umma ambazo ziko kwa mujibu wa sheria zenye dhamana ya kusajili taasisi hizo. Kwa hiyo sio jambo la ajabu kuona NCCR Mageuzi baadhi yetu wakikimbilia kwa msajili, kwa sababu hiyo ni taasisi ya umma ambayo inasimamia vyama vya siasa na inaisimamia sheria iliyounda vyama vya siasa, sheria namba 5 ya mwaka 92 pamoja na marekebisho yake. Kwa hiyo mtu yeyote anayeshangaa ni kwa nini baadhi ya wenzetu au baadhi ya wanachama wa NCCR Mageuzi wanakwenda ofisini kwa msajili, anafanya makosa, hapashi kushangaa. Na yeyote anayemwona msajili akishughulikia mambo yanayotokea kwenye vyama hapashi kushangaa, kwa sababu hiyo ndio taasisi inayotambulika kisheria kwa ajili ya kutatua migogoro na kuangalia ustawi na maendeleo ya vyama vya siasa. Lakini kwa upande wa vyama vyenyewe vinapoingia katika mizozo ya ndani, chombo kinachosimama kwa ajili ya kuangalia kwamba chama kinakwenda inavyopaswa, ukiacha vyombo vingine vilivyowekwa na katiba kama kamati kuu ya chama, halmashauri kuu ya chama, mkutano mkuu wa chama, chombo kingine ambacho kinapaswa kuangalia chama kinakwenda namna gani ni baraza la wadhamini. Ndio maana leo nimesimama hapa ili kutoa baadhi ya misimamo na mwelekeo ambao tunapaswa kuuchukua sasa kama chama katika haya yanayoendelea. Ndugu waandishi wa habari, hivi majuzi bila shaka mlisikia au mliona katika vyombo vya habari baadhi ya viongozi wakitaka kukiingiza chama chetu katika malumbano ya udini, wakitaka kukihusisha chama chetu na malumbano ya udini. Sasa kwa sababu jambo hili ni kubwa na ni kinyume na misingi ya amani katika nchi yetu, mimi nimeona kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini nitolee kauli jambo hilo, na ili tuweze kwenda pamoja, nataka niwaeleze au niwasomee kilichotokea na kinachonifanya niamue kuzungumza haya ninayozungumza.
Na kwa faida ya wachache wenu ambao ni vijana, tunayo misingi katika taifa letu ambayo inalinda amani ya nchi mitatu. Nchi yetu tunajitahidi kwa kadri tuwezavyo tusijiingize katika mzozo wa udini, mzozo wa ukabila, mzozo wa mgawanyiko baina ya pande mbili za muungano, na mzozo wa mgawanyiko baina ya kanda mbalimbali katika nchi yetu. Sasa hivi majuzi mnafahamu kwamba ndugu Mbatia na watu wake ambao wanajitahidi kupambana na maazimio ya halmashauri kuu, mmoja kati ya vijana wake aliandika haya yafuatayo katika mtandao. Aliandika, udini ndio huu mnaotumia, unaowapigia debe usiku na mchana, si ndio agenda yenu? Mama Muislamu, mama Mzanzibari, mageuzi ni zamu ya Zanzibar. Moja, serikali imechoshwa na Wachaga. Hili tuna uthibitisho, kwani limeropokwa na afisa wa ngazi ya juu kabisa wa jeshi la polisi. Polisi japo aliomba msamaha, but message ilikuwa delivered tayari, haiwezi kuondoa ukweli. Pili, udini. Tunajua kuwa ajenda kuu ni kwamba mama anaunga mkono harakati za Mzanzibari mwenzake kuitoa NCCR Mageuzi, eti haijawahi kuwa na kiongozi wa juu wala haijawahi kuwa na kiongozi wa juu Muislamu. Na taarifa si zimeshafika kwenye ngazi zenye mamlaka, mbona wana kigugumizi kuchukua hatua? Na kwamba wamepewa hela ya kufanya kila watakalo na wana hela za kutosha. Ehe, akaendelea, hebu wekeni wazi ile mnayoita koram ya kikao cha halmashauri kuu kama sio kikundi cha kidini au cha watu wa dini moja. Unawezaje kujaza watu wa dini moja dhidi ya mtu wa dini nyingine halafu muite koram? Mnawezaje kujaza watu wa kuokota upande mmoja wa muungano na kuwakwepa watu wa upande mwingine? Mbona haya pia hamuandiki? Sasa ndugu zangu, hili ni jambo kubwa na hatuwezi kukaa kimya. Ni jambo linalogawa nchi yetu, ni jambo linalochochea chuki na utengano. Sasa mimi kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini nataka niseme huo sio msimamo wa NCCR Mageuzi. Aliyetamka hivyo ni mchochezi, na bila shaka vyombo vinavyohusika vitakuwa vimeona hii, na mimi sivifundishi kazi, lakini vinao uwezo wa kuweza kulishughulikia. Tukianza kutumia mbinu za kijinga namna hii kuwagawa Tanzania, kuligawa taifa letu, hata uhalali wa kuwepo unakwisha. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, ninachokisema hilo ni jambo linamhusu huyo aliyeandika au linalokihusu kikundi kinachotokana na huyo aliyeandika na sio NCCR Mageuzi. Na kama ni swala la udini, nataka niwaambie, kama ni kundi la Mbatia, vijana mnaowaona mstari wa mbele kwenye kundi ambalo Mbatia analiongoza, yuko wakili Boniface Mwabukusi ni Mkristo, yuko Samuel Ruhusa ni Mkristo, yuko Angelina John Mutahiwa ni Mkristo, yuko Edward Simbe ni Mkristo, yuko Joakim Mahega ni Mkristo, yuko Anthony Komu ni Mkristo, yuko Thomas Nguma ni Mkristo, yuko Jovin Clinton ni Mkristo. Kama Ambari anatuhumiwa kwa udini kwa maana anakumbatia Waislamu wenzake, Yuko Ambari ni Muislamu, lakini yuko Martha Chiomba ni Mkristo, yuko Susan Masele ni Mkristo, yuko Joseph Selasini ni Mkristo, yuko Martin Mng'ong'o ni Mkristo, yuko Beati Mpitabakana ni Mkristo, yuko Rehemia Maganja ni Mkristo, yuko Sebastian Thomas ni Mkristo. Sasa hilo kundi la Ambari ambalo linahusika na udini, hilo kundi la Ambari ambalo linapendelewa kwa sababu mama ni Muislamu, liko wapi? Huu ni uchochezi ambao pia umekwenda mbali zaidi, unahusisha mamlaka kuu za nchi, jambo ambalo sio jambo jema hata kidogo. Na hatuwezi, mimi nasema hatuwezi, na hatuwezi kwa lugha yoyote, hata kama nikipigwa mawe kiasi gani, hata kama nikitukanwa kiasi gani, hatuwezi kutumia mbinu za kuligawa taifa hili eti kwa sababu ya upinzani. Hatuwezi. Sasa tukishaligawa hili taifa, alafu tukipewa nchi kama wapinzani, tutaiongozaje? Kwa hiyo mimi narudia kusema na kwa mfano ukiangalia message anasema kwamba kikundi fulani cha Waislamu wa Zanzibar ndio waliotumika kuja kuigawa NCCR against kikundi fulani cha Tanzania bara. Ndugu zangu, mkutano wa halmashauri kuu mimi nilihudhuria kama mjumbe, ulikuwa na wajumbe wa pande zote, wa Zanzibar na wa Tanganyika, na si kweli hata kidogo kwamba mkutano wa halmashauri kuu uliwahusisha wajumbe wa Zanzibar peke yao. Ngoja niwape mfano. Huku bara wajumbe wa halmashauri kuu kwanza wanatokana na makamishina wa mikoa, wale wanaoongoza mikoa. Lakini pili, wanatokana na wajumbe wa halmashauri kuu waliochaguliwa. Tatu, wanatokana na wajumbe wa halmashauri kuu walioteuliwa. Sasa tuchukue kipengele kimoja tu, wale wakuu wa mikoa, makamishina wa mikoa waliohudhuria hicho kikao. Kutoka Arusha, Wilson Laizer alihudhuria, Manyara Valerian Peter, Singida Jafet Makala, Dodoma Jimmy Sanga, Kilimanjaro Rodrick Manyi, Tanga Ramadhani Manyeko, Ruvuma Haule Mtokani, Mtwara Ismaili Liuye, Lindi Zuberi Kandile, Pwani Rajabu Makwaya, Dar es Salaam Rajabu Kazimoto, Morogoro Mauli Ibangi, Tabora Saidi Lwenge, Katavi Rajabu Makana, Rukwa Patrick Salhanga, Simiyu Michael Omondi Omino, Geita Saidi Hamza, Mara Abbas Kabanja. Makamishna ambao hawakuhudhuria ni Kagera Peterson Mshenyera, Mwanza Ramadhani Amran, Shinyanga Peter Machanga, Kigoma Frenki Luhasha, Mbeya hatuna kamishna, Njombe hatuna kamishna, Iringa Karipen Koba na Songwe hatuna kamishna. Kwa hiyo Tanzania bara makamishna waliohudhuria ni 23 kati ya 18. Tuna makamishna 23 Tanzania bara, kati yao 18 waliohudhuria. Mikoa mitatu hawakufanya uchaguzi wa makamishina yao, mikoa mitano hawakuhudhuria na kati yao wawili walitoa udhuru. Kwa hiyo unaposema kikao kilihudhuriwa na watu wa Zanzibar peke yake, watu wa bara hawakuhudhuria, ni uongo. Na mimi kitu ninachosema ndugu zangu, propaganda ni nyingi sana dhidi ya mkutano wa tarehe 21 mwezi wa 5. Na ni nyingi kwa sababu wanaopiga propaganda hawakualikwa kwenye kikao, hawakuhudhuria kwenye kikao. Ni watu wanapostiana vitu kwenye mtandao vya uongo uongo. Kama mkutano huu. Huu mkutano kuna mjinga mmoja amesha posti kwamba NCCR imekusanya watu kutoka mitaani kawavisha t-shirt wanaenda kuongea na waandishi wa habari. Hebu niambieni kuna watu gani hapa wamevishwa t-shirt hapa nje huko mkiangalia? Sasa ni vitu namna hivi vinakusanywa, alafu vinawafanya Watanzania wanachanganyikiwa, na viongozi ambao wanapaswa kusimama katika ukweli wanachanganyikiwa. Matokeo yake wanabeba mambo jinsi yalivyo na wanaharibu. Sisi NCCR hatuna hoja ya udini. Sisi tumemshuhudia Ambari akija huku bara akilia na sisi katika maziko, akiingia makanisani na kadhalika.
Lakini tunawafahamu watu huku bara, yametokea matatizo Zanzibar, hawakuonekana. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba niwaeleze kwamba tunaikataa hiyo hoja ya udini, hatuna, na tunaziomba mamlaka, narudia, tunaziomba mamlaka, ifike wakati sasa watu kama hawa wanaochezea amani ya nchi, watu kama hawa wanaotumia uchochezi katika kuhalalisha kwa faida yao ya kisiasa washughulikiwe. Na kwa hili mtu asiseme kwamba eti oh, angalia wanaochongea wenzao na nini na nini. Huo sio upinzani. Nakataa, huo sio upinzani.